Have you seen vile shule inakaa vizuri?
Eh, inakaa smart sana. Unajua mimi sijaifika huku.
I know utapenda hii environment.
Ni smart. Eh, inakaa poa sana.
And in fact, hii ni ka picnic. Have a taste. Crunchy crisps. Iko aje?
Mm.
My daughter, have some.
Ah, mi sitaki. Dad, jana nikikupigia simu nilikwambia ukuja kunitembelea leo nikuje na pizza.
My daughter, you know this pizza is very expensive. Eh? Can you imagine kale ka box kadogo pekee? It only goes for 2000 Kenyan shillings. Wameniuzia 2000. Can you imagine that?
Ah, hiyo ni expensive sana na hatungenunua.
Yes.
Aki dad, surely 2000 ni kitu ya kukosa na unaendeshanga V8.
That is true. I drive a V8. And also you have raised a very good point. In fact, sweetheart, have a look. Nataka kununua hii jet. Soon nitauza hii V8. Very soon. Lakini kusema ukweli, this pizza is very
Ah, Baba Chantel, hebu wacha kushinda ukimuexplainia. Chantel, itabidi ukule hizi vitu zetu tumekuletea hapa.
Mi sitaki, mi nataka pizza.
Hey, pizza ni wewe. Kama hutaki hizi zenye tumeleta, shida yako, kaa usikule.
Mi sitaki, nimesema
Ah, doikare.
Oh, sweetheart, hakuna haja ukasirikiana.
sitaki.
Hakuna. Sweetheart, acha nifanyaje? Let me go nimbuy hiyo pizza nataka.
Nimesema hakuna pizza inanunuliwa hapa. We Baba Chantel ndo unaharibu mtoto. Akitisha hii unampatia, akitaka hii unampatia. Nimesema hakuna kitu ingine inanunuliwa hapa. Kama hataki kukula akae.
Sweetheart, relax. You see, she's the only daughter that we have. Huh? You know, we have to treat her well. Hmm? There's no need of point ya kukasirikiana hapa.
Wala la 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 la. Ai! Ule ni Mama Chantel. Eh, ni mama yake wanafanana. Sijai muona. Baba Chantel ndiye anakujanga kwa hii shule peke yake. Eish! Na Mama Chantel ni mali safi. Huyu lazima nitamrushie mistari. Aka lazima huyu. Ai, huyu naye siachilii. Ni bibia wenyewe lakini I don't care. Gukangu aliniambianga warembo wote mali safi ni wangu. Wacha niende hapo. Mali safi lazima iende chain chain. Kwani iko nini? Huyu lazima atakuwa wangu.
Acha ni kukasirikiana, hakuna haja. Let me do this. Acha niende nimletee pizza anataka.
Hapana Baba Chantel, hakuna pizza inanunuliwa hapa na ni mimi nimesema. Unajua Baba Chantel wewe ndo unaharibu mtoto. Akitaka hii unamnunulia, akitisha hii unamnunulia. Hakuna pizza inanunuliwa hapa. Kama hataki kukula hizi shida yake. Unashinda ukimbembeleza nini?
But I have to. Sweetheart, I have to. She's our only daughter. Huh? You also know very well we have to treat her well. Makosa iko wapi nikipenda msichana wangu?
Ah, hodi. Ah, I'm sorry for interrupting your sweet moment. Poleni sana Baba Chantel. Habari yako?
Mzuri sana mwalimu.
Uko salama?
Niko salama, labda wewe.
Uko salama Baba Chantel?
Niko salama.
I suppose you are Mama Chantel.
Mama Chantel. Yes.
It's a pleasure to meet you. And Chantel, eh? Mbona unakasirika na wazazi wako hapa? Baba Chantel.
Yes.
But you did not inform me that you are coming as the class teacher.
Ah, my apologies. Nilikuwa nimeongea na Mr. Principal.
Oh, ulikuwa umeongea na Mr. Udundo?
Yes.
Ah, okay, no problem.
Yes.
Juu hata nilikuwa nakupigia simu nikwambie ukuje shule leo.
Kwa nini? Like, is there any problem?
A very big one. And it concerns your daughter over here.
Chantel.
Chantel.
Yes, it concerns her.
Again, Chantel. Mwalimu amefanya nini?
Okay, Baba Chantel, siwezi kueleza saa hii juu sitaki asikie. So just allow me to go with Mama Chantel kwa staff room nikamueleze yeye.
Ah, you can go with me.
Hapana Baba Chantel, hapana.
Unieleze, hakuna shida.
How many times have you come in this school?
Many.
Mara mingi, si ndio?
Yes.
Na nakwambianga uongeleshe mtoto wako abadilike, but she has never changed. Kumaanisha hakusikizi. So what we are going to do, wacha niende na Mama Chantel kwa staff room juu she's already here. Niende nikamueleze, alafu ongee na msichana wenyu and probably she can change. Who knows?
Mimi naye lazima atanisikiza. Unajua kwa nini? Juu mimi siwezi mbembeleza, babake ndo anambembelezanga hapa.
Why Baba Chantel, Mama Chantel, you know how fathers love their daughter.
Yeah, tell him.
Eh?
She's my only daughter.
Okay, sawa sawa. Mama Chantel.
She's my only daughter.
Wababa wanapenda wasichana sana, eh? So Mama Chantel, I think we can proceed, si ndio?
Okay, sawa.
So that they can just have a good time together. Twende?
Okay, sawa.
Sawa. Aki staki chapati, aki staki chapo. Aki sasa mbona mnaniambia nikae nikule chapati aki? Mbona mnaniambia nikae nikule chapati? Na vile nimeshiba aki Baba Chantel. Nasikia nikiwa nimeshiba. Okay, sasa haina shida basi. Wacha tu nikule chapati moja juu mna insist.
Hakuna haja nitoke hapa bila kula alafu msemange, "Oh, Mr. Macharia alikataa chapati zetu." Hapana. Hiyo milango iniruhusu. So acheni kula tu moja, juu insist tu. Acheni nichukue kamoja. Ay, ay, ay. Na tu crisps pia. Asanteni kwa kunikaribisha. Thank you very much. Mama Chantel, we can proceed. Tunaweza proceed.
Chantel, ati mwalimu wako anaitwa nani?
Mr. Macharia.
Kichwa kiko sawa kweli?
Sijui.
Because I'm wondering, nani amemwambia achukue chapati?
Mama Chantel.
Yes.
Ah, karibu sana.
Asante.
This is our staff room.
Uh-huh.
Na mimi nakaanga hapa na my fellow teachers wanakaa kwingine.
Uh-huh.
So hapo ni kwa Mr.
Oh.
Waweru na hayuko. Ako kwa class, so you can just have a seat over there.
Okay, thank you. Asante sana. Asante, asante.
Pardon?
Asante, yani thank you.
Ai, Mama Chantel, aki sikusikii vizuri aki.
Nimesema asanti.
Aki Mama Chantel sikusikii. Naona itabidi nimekuja kaa karibu na ndio nisikie aki. Juu aki sikusikii aki. Unasema aje Mama Chantel? Sikusikii. Unasema aje sikusikii aki?
Nimesema asanti.
Ah, karibu. Welcome, welcome, welcome.
Yani, you mean ukikuwa pale unisikii kenye nasema juu umenikaribia sana hadi na feel uncomfortable.
Una feel uncomfortable?
Eh.
Aki kusema ukweli nikiwa pale sisikii vizuri. Eh? Unajua nakuanga na shida ya masikio. Nimeweka earphone sana kwa masikio hadi zikaribu eardrum. Kuna venye hypotenuse ya masikio imeharibika.
Oh.
Lakini hapa nakusikia, sisikiangi mtu akiwa mbali.
Okay, hata kama uko na shida ya masikio, si you keep distance.
Hai, ni keep distance kiaje na nakusikia vizuri. Hapa nakusikia aki venye unasema.
Aki, please keep distance.
Una sound vizuri nakusikia aki.
Aki, si you keep distance. I'm a married woman. Ni nini usikii?
Sikuwa na Okay.
Keep distance. Ah.
Ni sikuwa nakusikia vizuri but I'm sorry. Hapa niko aje hapa?
Hapo kwa at least. Anyway, tuachane tu na hiyo yenye imepita. Ulikuwa unataka kuniambia nini kuhusu Chantel?
Before nianze kuongelelea Chantel, ningependa kuanza kukufahamisha roho yangu ishakubali.
Roho yako ishakubali nini?
Roho yangu ishakubali kukuaccommodate.
Mbona sikuelewi?
Hai Mama Chantel. Hai. Haunielewi kiaje? Haunielewi kiaje?
Sikuelewi.
Anyway, wacha basi nifafanue. Wacha nitenganue. Wacha nisisitize. Yani najaribu kusema my heart has a space for you.
Mr. Macharia, you must be out of your mind.
Mama Chantel, kusema ukweli, I'm out of my mind. Na wanasemanga if somebody is out of his mind ni kumaanisha he or she is crazy.
Of course.
Kumaanisha I am crazy for you. Yani you're driving me crazy, Mama Chantel. Unani drive crazy. Yani nakufeel. I can feel you.
Mr. Macharia, unaona hizo feelings zako, enda ukafeel nazo mapengo ya shosho yako huko. Nonsense. Toka.
Mama Chantel. Mama Chantel, was it necessary to involve my grandmother in this? Yani ananiambia feelings zangu nikafeel nazo mapengo ya shosho yangu nazo. Ameongea vibaya walai. Ningemkimbiza nimpige ni tu nasikia nikiwa nimempenda haki. Haki namfeel ka? Na saa mbona amenikataa haki? Angekubali tu nikae hapa na yeye. Hai. Sasa ningekuwa tu nimemkumbatia. Lakini sita give up. Yani ameacha handbag yake. Najua lazima atarudia hii handbag. So kenye nitafanya
Hapa ni better than the previous place. The surrounding is at least peaceful.
Dad, pale kulikuwa na jua kali.
But of course, hapa kuna shade mzuri sana. Also the environment, very, very peaceful. And then Chantel, nikuulize, mbona una misbehave shule?
Dad, mi si misbehave, nilichange.
No, Chantel, no. Kama ulichange, why then did Mr. Macharia come and then akaniambia tu vizuri, alinituma nikuambia wache kumisbehave. But haujaacha Chantel, haujawacha.
Aki Dad, nimewacha. Hata this time sijakuwa kwa list ya indiscipline student.
Stop lying, Chantel. No, stop lying, Chantel. Hata ndo mama yako anakuja. You know what? I will tell from her if you are telling the truth.
Dad, but I'm not lying.
Ah ah, wacha akuja niambie kenye ameambiwa. Sweetheart, tuko hapa.
Umemwona?
Hapana.
Ah, so Mr. Macharia anakuanga aje? Ah. Yaani ametoka kwa class akatuambia tukuje kumngoja kwa ukuta ya library, alafu anakawia kaa kuji pia yeye. Ah.
Mr. Macharia anapenda kuwaste watu time sana. Sasa tunafaa kuwa kwa class tunafanya kitu very important. Ah.
Hata si kitu very sasa tungekuwa kwa class sasa tukisomea end term exam. Ama nataka tuanguke.
Ndiye anakuja, ndiye anakuja.
Anakuja.
Otieno and Jonte.
Yes sir.
Yes sir.
Poleni sana kwa kuwachelewesha. Ni venye nilikuwa nimepitia kwa laboratory kuchukua hii chemical.
Mwalimu, hii chemical ni ya kazi gani?
Hii chemical inaitangwa mitochondrial ciliosis.
Eh.
Hii ni ya kufanya mtu a collapse.
Teacher, kwani kuna mtu anataka kukidnap?
Kuna mtu anataka kukidnap and in fact nataka mnisaidie. Sawa sawa.
Ai, mwalimu hapana, hapana. Mimi siwezi nikakusaidia kukidnap mtu mwalimu, hapana.
Mwalimu, pia mimi siwezi kusaidia.
Eh, hatuwezi.
Haya, hapana.
Otieno and Jonte.
Eh?
Nimewaita hapa juu nyinyi ndio mnakuanga wajanja kwa hii shule. In this school you are the most notorious students and I know you are qualified for this job. Ndio maana nikawaita. Si nyinyi mmetoka Githurai, si ndio?
Yes sir.
Yes sir.
Si you come from Githurai?
Yes sir.
Yes sir.
Na mbona mnakataa na watu wa Githurai waogopangi vitu? Eh? I know I'm a teacher lakini I need your help. Sawa sawa. Na mkinisaidia, I am going to give you the marking scheme of the exam you are going to do hii ya end term. Nitawapatia marking scheme. So mnaona aje?
Mwalimu, unataka tukusaidie kukidnap nani?
Mama Chantel.
Mama Chantel.
Mama Chantel.
Yes, Mama Chantel.
You mean umetoka hapa na Mr. Macharia mkaenda staff room akakuonyesha tu report card ya Chantel?
Imagine.
But if I recall very well, alikuwa ameenda kuambia mambo kuhusu Chantel, isn't it?
Eh, hadi mimi kwa dhani ataenda hapo aniambie mambo kuhusu Chantel. But venye tumeingia naye kwa staff room
Eh, amekwambia nini? Amekwambia nini?
ameniambia tu ako na good news kuhusu Chantel.
Dad, si nimekwambia mimi si misbehave shule.
Yeah, now I can trust you, my daughter. But hapa kuna kitu sielewi. Kuna kitu sielewi kabisa.
Ah ah, Dad, acha kujipatia stress. Unaona kenye mama anasema yote iko tu sawa. Juu unaona huyo teacher venye amekuja hapa, labda he was just joking. Huyo teacher anakuanga tu joker.
I support you, Chantel. And because of that powerful opinion, lazima utakula chocolate.
Yay!
Ai, kwani handbag yangu iko wapi?
Mom, ulienda nayo staff room.
Ah! Sawa basi, wacha niirudie tu.
Mama yako ameambiwa good news, akasahau handbag yake wapi? Staff room.
Dad, surely. Lakini kama pia ingekuwa wewe umeambiwa good news concerning your daughter, najua ungesahau.
I agree with you. Ningesahau kila kitu.